Bwana, mwakilishe Bwana, mwambie Bwana niko hapa. Yeye anaona, yeye anaona. Msifu Bwana kwa mikono yako, msifu Bwana. Shu, shu, shu.
Kaa utulie ili tuweze kupata chakula cha kutushibisha siku ya leo. Kama hautafanikiwa kwa neno la Mungu, kuja kwetu hapa itakuwa ni bure. Mungu aseme na wewe, Mungu akuhudumie. Kuna watu wana mahitaji mbalimbali siku ya leo, Mungu anataka awahudumie. Wiki hili lote Mungu akupe majibu ya haja ya moyo wako. Ni lazima iwe hivyo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wako kuwawezesha kufika mahali hapa. Tuko tayari Mungu kulihudumia kundi hili. Tuko tayari kuhudumiwa na wewe Bwana. Kaseme nasi Mungu, tusaidie, tuimarishe katika neno. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen, amen. Piga makofi kwa
Kichwa cha somo kina maneno matatu tu: jaribuni mambo alafu yote. Jaribuni mambo yote. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Sasa ukisoma hiyo mistari, lile neno jaribuni mambo yote lina maana gani? Anaposema jaribuni mambo yote, hana maana ya ufanye jambo fulani, ukishindwa ufanye na lingine, ukishindwa ufanye na lingine, ukishindwa ufanye na lingine, lile litakalokubali ndilo uendelee kufanya. Hana maana hiyo. Najaribu kwa kuanzia hapo ili uweze kuelewa. Anaposema jaribuni mambo yote, maana ya kwanza, nikupe maana kama mbili. Maana ya kwanza, jaribuni mambo yote, maana yake liweke kila jambo kwenye mizani au kipimio kabla hujalitekeleza au kulitenda. Kwa hiyo lile neno jaribuni, ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema test or things. Test lina maana ya to examine, unalifanyia jambo uchunguzi na kupata majawabu kabla hujaanza kulitekeleza. Kwa hiyo anaposema jaribuni mambo yote, maana ya kwanza, liweke kila jambo kwenye mizani au kipimio kabla hujalitekeleza au kulitenda. Hiyo ndio maana ya kwanza. Liweke kila jambo kwenye mizani au katika mabano kipimio kabla hujalitekeleza au kulitenda. Liweke kila jambo kwenye mizani au kipimio kabla hujalitekeleza au kulitenda. Tathmini kwa usahihi kabla hujachukua hatua. Tathmini kwa usahihi kabla hujachukua hatua. Neno hujachukua hatua maana yake kabla hujafanya maamuzi. Kwa sababu matokeo ya maisha ya mwanadamu yamebebwa na maamuzi anayofanya kila siku ya maisha yake. Matokeo ya ulivyo leo ni mbegu ya maamuzi ambayo mengine ulianza kufanya mwenyewe ulipoanza kujitambua ukiwa na umri mdogo, na mengine ulifanyiwa kwa niaba. Wengine matokeo ya maisha walionayo ni maamuzi ambayo wazazi waliamua kwa niaba ya watoto wao. Kwa hiyo maamuzi ni mbegu. Ninaposema tathmini kwa usahihi Kabla ya kuchukua hatua, maana yake kabla hujafanya maamuzi. Katika nyakati tulizo nazo kama kanisa, lazima ufahamu mabadiliko ni makubwa sana. Tuko katika nyakati za hatari, nyakati za mwisho, ambazo kuna ufahamu na akili usipokuwa nayo ya neno la Mungu, uwe na uhakika sana utabaki kumtaja Mungu, lakini maisha ya huyo Mungu unayemtaja huyaoni kwako. Sio kwa sababu Mungu wetu ni dhaifu, sio kwa sababu Mungu wetu hatupendi, sio kwa sababu Mungu wetu hatujali. Anatujali sana. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu anayeweza kutufanyia chochote kilichochema kwenye maisha yetu. Lakini maamuzi na hatua tunazochukua ni kikwazo kikubwa sana kwa huyu Mungu tunayemwamini. Maamuzi yetu ya kimaisha ya kila siku, maamuzi yetu katika kumtumikia, maamuzi yetu katika kumwabudu, maamuzi yetu katika kufanya ibada, maamuzi yetu katika kumcha yeye, maamuzi kwenye utumishi wetu yanaweza kuwa kikwazo kikubwa sana cha huyu Mungu kuonekana kwenye maisha yetu. Na sio kwa sababu hapendi kuonekana, ila kwa sababu hatua tunazozichukua haziendani na vile ambavyo alitarajia aone tukichukua hatua. Na ni kitu gani kinasababisha tufike hapo? Hatujajifunza namna ya kujaribu mambo yote. Kwa hiyo Biblia inaposema jaribuni mambo yote, nimekupa hizo maana tatu. Tathmini kwa usahihi kabla hujachukua hatua. Chunguza kwa kina kila kitu kabla hujakiamini. Liweke kila jambo kwenye mizani au kipimio kabla hujalitekeleza au kulitenda. Amen, amen. Na ndio maana unaona sasa huo mstari anasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Hili lililo jema ni matokeo baada ya kuwa umejaribu mambo yote. Lililo jema ni matokeo baada ya kuwa umetathmini kwa usahihi kabla ya kuchukua hatua, umechunguza kwa kina kila kitu kabla ya kukiamini, umeliweka kila jambo kwenye kipimio kabla hujalitekeleza, ndipo hayo maamuzi yanafanyika, unachagua lililo jema. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mfano katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu, vitu unavyotakiwa kujaribu, hayo mambo yote unayotakiwa kuyajaribu ili uweze kuchagua lililo jema. Kwa mfano, kwa sisi ambao ni watoto wa Mungu na ni Wakristo, tuko makanisani, jambo la kwanza, ukisikia mafundisho mapya ya kiroho, jaribu kwa kuangalia msingi wa hayo mafundisho. Msingi wake ni neno la Mungu au ni nadharia za wanadamu au ni filosofi ya wanadamu? Msingi wake ni nini? Unaposikia mafundisho mapya mahali popote, swala ya unabii au maono, umeenda mahali au umetokea mahali huko kanisani, mtumishi wa Mungu anakuambia Bwana aniambia, Bwana ananionyesha. Sasa kwa kuwa umejifunza kujaribu mambo yote, ile Bwana amenionyesha halitakutisha. Ile amekwambia nimeota ndoto, Bwana amenionyesha, Bwana amenipa maono juu ya familia yako, juu ya maisha yako. Cha kwanza, kama mtoto wa Mungu wa AIC, jifunze kujaribu mambo yote, hata kama mahali panaposemwa hilo neno pana upako namna gani, hata kama unamwamini namna gani, lakini akikwambia Bwana amenionyesha, pima hayo maono kwenye neno la Mungu. Usibebebebe tu, wewe ni wa thamani. Pumzi iliyoko ndani yako ni Mungu ameiweka, sio mtumishi wala mwanadamu, bali ni Mungu aliye hai. Ndio maana chochote unachokisikia kwa mtumishi, hata mimi hapa, kipime kwenye neno la Bwana. Wangapi wananielewa ninachosema? Kama unanielewa sema amen.
Usiziweke akili zako pembeni, pima kwenye neno la Bwana kwamba hiki kinachosemwa neno la Mungu linasemaje. Kwa hiyo unaweza kupima maono, unaweza kupima unabii, kwa sababu ukisoma kwenye maandiko, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4, fungua haraka haraka, sura ya 4 mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema wapenzi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Hii ni tofauti na Injili ya Yohana, hii ni waraka wa Yohana kule mbele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza inasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo, manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Msiziamini kila roho, bali zijaribuni. Lile neno zijaribuni maana yake msipime. Bali zijaribuni. Msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Zijaribuni. Lile neno zijaribuni maana yake zipime, pima. Ukisoma neno roho, anaposema zijaribuni roho, maana yake nini? Ukisoma kwenye maandiko, Yesu alipokuwa anawafundisha watu aliwaambia, na hili neno niwaambialo tena ni roho, ni roho. Maana yake alikuwa anazungumza nini? Nisikilize mtu wa Mungu, mafundisho yote unayoyasikia nyuma yake yana roho. Maana yake fundisho, a doctrine is a spirit. Fundisho ni roho. Fundisho ni roho. Ndio maana tunawaambia watu kuwa makini na fundisho. Anaposema zijaribuni roho, unasema mwalimu, nitazijaribu kwa namna gani? Maana yake yajaribu hayo mafundisho unayoyasikia, kwamba haya mafundisho yanatokana na nani? Zijaribuni hizo roho, yajaribu hayo mafundisho kwamba haya mafundisho yanatokana na nani? Kwa sababu fundisho lolote linalotokana na Mungu ndani yake limebeba mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni yapi? Kumfunua huyo Mungu kwa mwanadamu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kumfunua Mungu kwa nani? Kwa wanadamu. Wanadamu wamjue Mungu wa kweli na wa pekee. Haya ndiyo mapenzi yake. Wamfahamu, wamjue yeye, na sio kumfunua mtumishi. Nimesema Mungu aliye hai. Kwa hiyo zijaribuni roho. Unaweza ukazijaribu roho unaposikia unabii. Huu unabii umetokea wapi? Ili fundisho limetoka kwa nani? Jambo la tatu, unaweza kuyajaribu mawazo mapya. Sema mawazo mapya. Mwelekeo mpya au mitazamo mipya ya kimawazo. Mwelekeo mpya wa kimaisha au mitazamo mipya ya kimawazo. Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23. Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23. Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23. Fungua haraka haraka kama umepata, kama unao Biblia yako, fungua Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Mstari wa 23. Akageuka akamwambia Petro, Nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Haleluya, watu wa Mungu. Anayekemewa hapa kwamba nenda nyuma yangu shetani ni Petro, mwanafunzi wa Yesu. Kitu gani Yesu alikiona? Wazo lililomwingia Petro. Wazo. Tunaishi kwenye jamii ambayo tumezungukwa na watu wengi, kanisani, kazini, kwenye biashara, kwenye shughuli mbalimbali. Mungu anapotaka kupitisha mawazo, anaweza asije kwako moja kwa moja, akatumia watu. Shetani naye hivyo hivyo. Na hatumii watu saa nyingine wale ambao unawaona ni wa kawaida sana, anawatumia watu unaowaamini sana. Watu wengine ambao unasema hawa wakinishauri jambo ni la Mungu kabisa, anatumiaga hao. Petro akiwa mwanafunzi mwandamizi wa Yesu, amekaa na Yesu vizuri. Ukisoma hii sura utaona wakati Yesu anauliza swali, huko mnakozunguka wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wote walijibu, wakasema wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema hivi. Yesu akawageukia akasema, na ninyi mnanijua mimi ni nani? Ninyi mnasema mimi ni damu iliyokufunulia haya, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Na akasifiwa, akaambiwa, nawe utaitwa Petro, nawe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na akaambiwa ule mstari wa 19, anasema nami nitakupa wewe, sio ninyi, nitakupa wewe. Maana yake wewe Petro, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefanya nini? Limefungwa. Anapewa mamlaka. Lakini baada ya dakika chache, huyu huyu aliyeaminiwa, shetani anaingia kwenye mawazo yake. Kiburi kinainuka ghafla tu. Anaanza kumkemea Yesu. Yesu anamwambia imenipasa kuteseka, na akamwambia nyamaza, tulia hapa. Biblia inasema akamchukua. Wewe unaelewa sentensi? Akamchukua, akaanza kumkemea. Anamkemea nani? Anamkemea Yesu. Amemchukua, anaanza kumkemea kabisa. Mchungaji anamwambia kaa hapa mchungaji, haya mambo haya ambayo mnatutangazia tangazia tena ukome. Anamwambia mchungaji ukome. Anamwambia mzee, anamwambia katibu wa kanisa, wewe si ndio tena wewe mama anakuonaga pale ukisimama haleluya, ukome kuanzia sasa. Huyu katibu anaanza kumjiuliza huyu binti ana shida gani? Bwana asifiwe. Kuna watu wananielewa hapa. Haleluya, watu wa Mungu. Sio yeye, kuna wazo limepita. Akamchukua, Biblia inasema akaanza kumkemea. Wakati anamkemea, angalia Yesu alivyokuwa. Anapomtazama namna hii, anapomtazama Petro, sio yule Petro ambaye ndani yake alimuona Mungu akimfunulia juu ya Yesu ni nani, lakini anamuona Petro ambaye ndani yake anamuona shetani kwenye lile wazo. Na ndio maana lazima ujifunze kupima kila wazo. Kuna wazo linaweza kuja kwa njia ya ushauri. Mtu anakushauri. Biblia haisemi ubebe kila ushauri. Pima, jaribu mambo yote, kwa sababu itakayomgharimu sio yule aliyekupa ushauri, ni wewe unayeenda kutekeleza ushauri. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kuna mwelekeo mpya wa kimaisha, kuna mitazamo mipya, kuna mawazo mapya. Ulikuwa unafanya jambo fulani, ghafla kuna mtu anakuletea wazo jipya zuri kabisa.
Kwa jinsi ya nje linaonekana zuri na linavutia, usikimbilie kulitekeleza. Biblia inatupa hekima kwamba kila jambo hata kama ni zuri, lijaribu mbele za Mungu, lifanyie majaribio, lipime, lipime. Unapolipima utaweza kujua hila iliyofichwa ndani yake. Kuna mambo yanakujaga kwa wanadamu kama mazuri, lakini ndani yake yamebeba kifo, ndani yake yamebeba mauti. Mambo mengi yaliyowaumiza watoto wa Mungu yalikuja kama mazuri, lakini yameacha majeraha kwenye mioyo ya watu. Shida ilikuwa nini? Kutojifunza kujaribu mambo yote. Haleluya, watu wa Mungu. Mmoja anasema, mwalimu unaongea nini? Ngoja nikueleze jambo. Kuna mkoa mmoja hivi wanapenda sana kuchinja nguruwe, kitimoto. Naifahamu nguruwe? Eka wale nguruwe machinjioni wanawabeba. Unajua nguruwe, kuna manguruwe mengine makubwa sana hivi. Wakiwafikisha machinjioni wanawawekea pumba. Zile pumba nguruwe anakula, anakula, anawekea chakula, anakula, anafurahi. Anasikia mwenzake. So unajua kule machinjioni nguruwe akiwa anachinjwa anapiga kelele. Yeah, anasikia mwenzake anapiga kelele, lakini yeye pumba anazokula zinamfanya hata asifikiri kwamba hizo kelele ni za nini. Kwa hiyo mwenzake anachinjwa, yeye amekazana na mapumba, anakula. Kumbe zile pumba zinambembeleza kwamba usipate shida, zamu yako ikifika na wewe utachinjwa. Kuna watu kwenye maisha na ni watoto wa Mungu wanafurahia pumba na shetani anazidi kuchinja. Wanaona kabisa kwamba hiki ninachokifanya, nimeona watu hii dhambi ikiharibu maisha yao, ikileta laana kwenye familia. Lakini kile walichokiona hawakizingatii, kwa sababu saa hiyo naye si anakula pumba. Kwa mfano, fikiria wewe ni baba huko hapa kanisani, sawa eh? Sasa nyinyi mmepona sana, nawaambia wale wa baba walioko kanisani wanaonisikiliza, sawa? Uko kanisani una mama mzuri kabisa, mcha Mungu, unakuwa na mchepuko. Mnaelewa mchepuko? Hivi mchepuko inaeleweka vizuri? Inaeleweka eh? Unakuwa na mwanamke mwingine, sawa eh? Alafu unajisikia raha tu, unasema kwani kuna shida gani? Lakini wakati huo ulishamuona baba mwenzako ambaye alikuwa na mchepuko, namna ambavyo familia imekosa amani, watoto wanakuwa wakiwa na visasi ndani, watoto wanakuwa watoto wa mchepuko na watoto wa ndani hawapendani. Wengine wanaona kwamba hawa ndio waliobeba haki za baba yetu. Unatengeneza kizazi kilichojaa chuki. Na umeona, na wengine umezaliwa kwenye hiyo familia, unaona namna ambavyo baba yenu alipokuwa na michepuko, hali ya familia ya kutokuwa na umoja ilivyo. Umeona madhara yake. Lakini kwa sababu saa ile mchepuko unakupa amani na furaha, unajisikiaje? Unakula pumba, haujali vile vilio unavyovisikia. Tazame jirani yako, mwambie unamuelewa mwalimu wewe? Haya, Bwana asifiwe. Unamuona mdada mzuri kabisa, hata bado hajaelewa, hajaolewa. Ameona wadada ambao walikuwa kwenye michepuko maisha yao wanavyojuta. Lakini kwa kuwa saa hizi yeye anapewa hela za kuendea saluni, analipiwa na kodi ya pango, akisikia injili hapa inamwambia acha dhambi, anasema nimemwachia Bwana, wakati wa Bwana ukifika nitatoka. Kwa nini? Kwa sababu ile kodi ya pango anayolipiwa ni pumba anapewa. Kwa wenzake wanavyolia hasikii maumivu.
Unajua shida iko wapi? Kwa sababu hajapata hekima ya kupima, kujaribu mambo yote, kwamba hili hapa, hata kama leo ninaona nina furaha, leo ninaona ninaenda saluni, leo ninaona ninalipiwa hela, leo ninaona ninalipiwa pango, je, miaka 20 ijayo maisha yangu yatakuwaje? Miaka 20 ijayo nitaitwa nani? Na saa nyingine ni Mkristo kabisa. Miaka 20 ijayo nitaitwa nani? Sasa yeye anafikiri ni kawaida, kwa sababu saa hizi dunia imerathimisha, inaonekana ni jambo la kawaida kabisa kuishi maisha ya namna hiyo. Zamani hata kwenye jamii ya kawaida watu hawajaokoka lilikuwa linashtua, lakini leo ni maisha ya kawaida na dunia ina promote. Ukienda kwenye mitandao ni maisha ya kawaida, watu wanaishi hivyo. Ninapokuhubiria neno la Mungu na kuambia ujumbe ambao ni wa kweli, ama unaupenda ama unakuumiza ama unakufurahisha, lakini ndio kweli. Ukiamua kupona ni wewe, ukikataa lakini mimi nimesema, kwa sababu kuna siku Yesu atakwambia na hili nalo lilisemwa madhabahuni na ukalisikia. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo yamekuwa kama maisha ya kawaida sana. Watu hawajali, watu hawathamini, watu wanaona kawaida. Na kinachoumiza mpaka wanaoitwa Wakristo, watu ambao ni mali ya Mungu mwenyewe, na wao wanaishi kikawaida, wanayakubali mawazo ambayo hayatoki kwa Mungu, kwa sababu wazo la kuwa na michepuko sio la Mungu, watu wa Mungu, sio la Mungu, kwa sababu linagharimu mpaka familia, hata zile ambazo hazijaokoka, hazimjui Mungu, lakini wanapitia kwenye changamoto nyingi sana kwa sababu ya mambo haya. Sasa wewe unayemjua Mungu, hata kama unapita kwenye changamoto, hata kama ndoa ina changamoto, lazima ujifunze hekima hii. Jaribuni mambo yote, jifunze kutathmini mambo kabla ya kuchukua hatua. Haleluya, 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 haleluya. Sasa ngoja nikwambie ili mnapoenda kumaliza, angalia madhara ya kutojaribu au kupima mambo yote na kulishika lililo jema. Madhara nataka nikupe mawili tu angalau, alafu yatakusaidia hapa twende kuomba. Madhara ya kutojaribu au kupima mambo yote, madhara yake ni yapi? Madhara yake, ninaposema madhara ninamaanisha mambo yatakayotokea kama utakuwa unaishi kiholela. Watu wasiojaribu mambo yote pia, unisikilize mtu wa Mungu, nitakupa mifano michache, mifano ya watu wawili, alafu uone walichokutana nacho kwa sababu ya kutokupima. Nataka nikupe mfano. Nitakupa mfano wa kwanza, ni mfano wa mtoto wa Mfalme Sulemani kwenye Biblia, anaitwa Rehoboam. Alafu nitakupa mfano wa pili, ni mfano wa Esau. Lakini iko mifano mingi sana. Ningekupa na mfano wa tatu. Una mfano wa tatu unaitwa Yuda Iskarioti, aliyemsaliti Yesu. Lakini iko mifano mingi kwenye Biblia. Sasa nianze na mfano wa Rehoboam. Andika mfano wa Rehoboam, andika Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 11. Andika mfano huu. Madhara ya kwanza. Madhara ya kwanza ya kutojaribu mambo yote na kuishika lililo jema. Madhara ya kwanza ni kupelekea kufanya maamuzi ambayo yatayafanya ujute maisha yako yote. Madhara ya kwanza ni kukupelekea kufanya maamuzi ambayo yatakufanya ujute maisha yako yote. Hayo ni madhara ya kwanza.
Majuto unayoyaona kwenye maisha ya watu wengi ni kwa sababu ya maamuzi waliowahi kuyafanya. Na maamuzi waliowahi kuyafanya waliyafanya kwa sababu hawakujua juu ya jaribuni mambo yote. Hawakujua kwenye kupima. Madhara ya kwanza yatakayokupelekea ni kufanya maamuzi, yatakupelekea kufanya maamuzi utakaofanya ujute, uwe na majuto maisha yako yote. Hayo ndiyo madhara ya kwanza. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo madhara ya kwanza. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza 12 mstari wa 11 hadi wa kwanza hadi wa 11, utaona habari za Rehoboam. Rehoboam ni mtoto wa Suleiman. Baada ya baba yake kufa, ile sura, ukisoma ile sura ya 11 utaona baba yake alikufa akazikwa kule mwishoni. Afu Rehoboam ndiye anachukuliwa kuwa mfalme baada ya baba yake. Amen, amen. Amen, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Anachukua nafasi ya kuwa mfalme baada ya nani? Ya baba yake. Na alipochukua ile nafasi, kulikuwa na utaratibu wa taifa la Israeli. Walikusanyika wazee wa Israeli. Walipokusanyika mahali panapoitwa Shekemu ili wamtawaze Rehoboam kuwa mfalme. Rehoboam naye akapanda akutane na watu wake, taifa la Israeli, kwenye ile zile sherehe za kumtawaza mfalme. Alipofika sasa, washauri wake na watu wengine wote wakawaita watu waliokuwa wamelikimbia lile taifa. Wengine walikuwa wamekimbia mateso ya baba yake. Baba yake baada ya kuoa wanawake wengi, ile hekima ambayo Mungu alimpa mwishoni ikampelekea kufanya vibaya. Akawafanya watu wake kuwa watumwa, tena akawatumikishwa kwa kongwa zito, Biblia inasema. Kwa hiyo wengine walikimbia, waliokuwa wanampinga walikimbia nchi, na mmojawapo aliyekimbia nchi anaitwa Yeroboam. Alikuwa mfanyakazi wa Sulemani huyu. Akakimbia taifa, akakimbilia Misri. Sasa wakati wanamtawaza Rehoboam, wakagundua huyu mtoto wa Sulemani labda atakuwa tofauti na baba yake. Wakawatuma wazee kwenda kuwafuata waliokimbia taifa, akiwepo Yeroboamu aliyekuwa amekimbilia Misri. Huyu Yeroboamu akarudi kwenye taifa lake. Akaja ile siku ya kumtawaza mfalme mpya. Alipokuja mfalme, alipokutana na wana wa Israeli, akataka awasikilize kwanza kabla hajatoa mwelekeo wa namna utawala wake utakavyokuwa. Akaita kundi la wazee waliofanya kazi na baba yake, akawaambia wazee, mimi ndiye naenda kuwa mfalme mwingine wa taifa la Israeli. Nitawezaje kutawala na kuliongoza taifa hili? Wazee wakamwambia Rehoboam, baba yako tulimjua, wanampa ushauri, tulimfahamu baba yako. Ukitaka uwatawale hawa vizuri, wapunguzie ule utumwa, yale mateso ambayo baba yako aliwapa, wapunguzie hayo mateso. Akasikia ule ushauri, akawaambia nipeni siku tatu. Baada ya siku tatu nitawaletea majibu. Ile siku mnaniimba mfalme tawala milele, nitawaletea majibu ya namna nilivyoufanyia kazi ushauri wenu. Baada ya kumalizana na kundi la wazee, akaona waite na vijana aliokuwa nao, marafiki zake sasa hawa ambao atatawala nao kwenye uongozi. Akawaambia, vijana wenzangu, mimi naenda kuwa mfalme, nifanyeje?
Hawa wazee wameniambia namna ya kutawala, wamesema nipunguze mateso, niondoe. Usibebe huo ushauri wa wazee. Wakamwambia, sikiliza Suleiman, hao wazee muda wao umepita, hizi ni zama mpya. Kwa hiyo kama ni zama mpya nifanyeje? Akasema, kawajibu hivi, kidole changu cha pembeni iki ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Kwa hiyo kama baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapiga kwa inge. Na kama baba yangu aliwafanya watumwa, mimi nitafanya mara mbili yake. Wakamwambia, hivi ndivyo utakapowajibu wana wa Israeli ili wakuheshimu. Maana yake kawape vitisho vikubwa. Basi Rehoboam badala ya kupima kwamba achukue ushauri wa wazee, achukue na ule wa vijana, aweke kwenye kipimo kwamba nitakapotekeleza hili nini kitatokea, yeye hakukaa chini. Akasema hawa ni marafiki zangu, wazee watakufa siku sio nyingi, kwa hiyo sina haja ya kuwasikiliza. Biblia inasema akabeba ushauri wa vijana, amesimama kwenye taifa anahutubia, akasema sikilizeni enyi Israeli, mimi Rehoboamu mwana wa Suleiman baba yangu aliweka utumwa juu yenu, lakini mimi nitafanya mara mbili. Akawaambia, kidole hiki cha pembeni mnachokiona ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Maana yake anaanza na kumtusi baba yake aliyemzaa. Mwalimu, unaongea nini? Kutokupima. Anapewa mwelekeo wa namna ya kuishi, lakini kwa sababu hakupima akafanya maamuzi mabaya yaliyopelekea majuto. Baada ya kutangaza lile tangazo, Israeli makabila 10 wakaasi, wakasema kwa tangazo hili hatuwezi kuwa na mfalme kama Rehoboam, mtu ambaye hatujali, bora hata baba yake ijapokuwa alitutesa, lakini hakutupiga kwa inge, yani kwa mijeledi ya vyuma iliyo na inge mbele yake, na hakuwahi kututukana hivi. Wakamkumbuka bora Sulemani kuliko mtoto wake, wakasema hatuwezi kuendelea kuwa chini ya Rehoboam. Na Biblia inasemaje? Wakaasi makabila 10 wakamfuata Yeroboam. Yale yalikuwa ni majuto mazito kwa mtoto wa Suleiman. Nakumbuka ukisoma maandiko, Biblia inasema alipojaribu kuunda jeshi ili akapigane nao, Mungu akamzuia. Akasema, huwezi kupigana na ndugu zako, baki na haya haya makabila mawili. Fikiria, moyo unamuuma. Anasema ngoja nikawapige wale ambao wameasi, niwarudishe. Mungu akamzuia. Kilichofanya afikie hapo ni yale maamuzi mabaya ambayo yalipelekea majuto, na taifa la Israeli likagawanyika tangu wakati huo mpaka Yesu anazaliwa, taifa lilikuwa limegawanyika. Wangapi wananielewa ninachosema? Ndio maana jifunze, kila ushauri unaopewa itakayomgharimu ni wewe, sio mwingine. Rehoboamu, taifa likagawanyika kwa sababu ya ushauri. Inawezekana unisikilize, unapokea mashauri mbalimbali kwenye familia yako, unapokea mashauri mbalimbali kwenye nafasi ulio nayo kazini kwako, unaonekana wewe ni bosi leo, na unapewa mashauri mbalimbali kwamba fanya hivi ili uonekane wewe ni mwamba kweli kweli. Wewe ni mwamba, walikuwepo miamba na hawapo leo. Jifunze, jifunze kila ushauri unaopewa, kaa chini kutathmini, uangalie madhara yake ya baadaye, kwa sababu atakayejuta sio anayekupa, atakayejuta ni wewe. Haleluya, haleluya. Hata hivi ninasema wengine wako kwenye hali kama ya Rehoboamu, wanajutia maamuzi waliowahi kuyafanya, wanajutia ushauri waliowahi kupewa.
Kwa sababu wengine umegharimu uchumi wao, wengine umegharimu familia zao, wengine umegharimu maisha yao ya kiroho, wengine umegharimu utumishi wao, wengine umegharimu heshima yao. Vile walivyokuwa wanaheshimika hawaheshimiki tena kwa sababu ya yale maamuzi waliowahi kuyafanya. Na ndio maana mtu wa Mungu nisikilize, Mungu amekupa maisha haya kama zawadi, usiyachezee. Hakikisha kila linalokuja kwenye maisha yako liweke kwenye kipimo. Uko kwa muda tu hapa duniani, dunia isikusaulishe, kwa sababu hapa duniani tunapita. Tunapita. Tena maamuzi mengine sio tu yanakugharimu wewe, yatagharimu na watoto wako. Nimempenda baba mmoja wakati mchungaji anatambulisha hapa, anasema mimi ni mwanafunzi mtoro, lakini kuanzia sasa nitakuwa pamoja nanyi. Jamani, mnanipokea? Usilete mchezo na hayo maamuzi. Tena watu wa namna hiyo, ukishagundua mtu anafanya maamuzi ya namna hiyo, muombeeni, muombeeni kwa sababu Mungu, kwa sababu baba yao aliamua kufanya maamuzi sahihi. Wangapi wananielewa ninachosema? Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Jambo la pili, kupoteza nafasi yako. Sema kupoteza nafasi. Lakini kwa sababu ya kutopima, kutojaribu mambo yote, alipofuata ushauri mbaya akapoteza nafasi ya kutawala makabila 10. Watu wa Mungu mnisikilize, kuna mambo usipoyapima utapoteza nafasi kwenye uchumi, utapoteza nafasi kanisani, utapoteza nafasi kwa Mungu, utapoteza nafasi. Ukisoma maandiko utaona kuna watu walipoteza nafasi kwa Mungu, wengine hawajanielewa. Kasome maandiko. Yesu alichagua mitume 12, lakini Yuda kwa kutojaribu mambo yote, kwa kutokuyapima mambo, akamuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Alipomuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha, hakurudi hata kutubu, hakurudi kutubu. Kuna maamuzi ukiyafanya unaweza ukarudi kutubu. Kuna maamuzi ukiyafanya unakosa hadi nafasi ya kutubu. Yuda hakurudi. Hakurudi, yeye akaenda kutupa vipande. Alafu ile guilt, ile huzuni na uchungu, akaenda kujinyonga. Biblia inasema alijinyonga, akapoteza nafasi ya kuwa mtume, nafasi yake ikabaki wazi. Ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume kwenye ile sura ya kwanza utaona wanafunzi wa Yesu wanasema tuzibe nafasi iliyobakia wazi. Unisikilize mtu wa Mungu, usipojifunza kujaribu mambo yote, madhara utakayoyapata ni kupoteza nafasi. Nimeona wanawake waliopoteza nafasi kwenye ndoa zao hawaaminiwi tena, wengine hata taraka zimetembea. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya kutojaribu mambo yote. Nimeona wanaume ambao wamepoteza nafasi ya kuwa baba kwa watoto wao. Hata akijaribu kusema wanangu, mimi ndio baba yenu, watoto hawaelewi kitu. Kwa nini? Kwa sababu alifanya maamuzi ya kuwatelekeza watoto na akaishi peke yake. Nimeona mabinti waliopoteza nafasi ya kuolewa na kuwa na ndoa zao. Kwa nini? Kwa sababu walijisahau kwamba wao ni mabinti, wakaanza kutembea na wanaume waliooa kwenye ndoa, wakabeba laana ya kutoolewa. Wamezunguka makanisa na makanisa kuombewa na kukemewa pepo, lakini hawakuolewa mwishoni. Watu ambao walikuwa na subira wakasema acha tuonekane wajinga, acha tuonekane hatufai, acha tuonekane tumepitwa na muda. Lakini baada ya miaka hao wamekuwa watu waliojaa furaha kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu hawakutaka kufanya maamuzi yatakayopoteza nafasi zao. Nimeona watu waliokuwa wameitwa vizuri wakiwa vijana wadogo, wamejaa moto wa Mungu, wamejaa neema na kibali, wamejaa Injili, lakini leo waoni wakihubiri Injili. Kwa nini? Kwa sababu ya kutojaribu mambo yote. Walichezea neema ya Mungu aliyowapa. Badala ya kujitunza, wao wakaanza kujiachia, wakaanza kufanya dhambi, wakisema hakuna anayetuona. Ile neema ya Mungu kwao ikapotea, wakapoteza nafasi. Usikubali. Mungu akikupa nafasi ya kusikia huu ujumbe, ujue Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili.
Mandarabashana. Nasema tena, ukisikia Mungu anazungumza na wewe, ujue Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Maana yake unaweza ukatengeneza na kumwambia Mungu, nisaidie katika miaka iliyobaki, unirejeshe kwenye nafasi, na Mungu anaweza. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Jambo la mwisho, nafunika na Biblia. Mwalimu ulisema ndio unamaliza, ndio namaliza. Nafunika na Biblia. Unapoteza haki ya kurithi baraka na maisha ambayo ni mema ambayo Mungu alikukusudia. Kila mtu aliyeko duniani, watu wa Mungu nisikilize ninapomaliza, hakuna aliyeko kwa bahati mbaya. Haijalishi umezaliwa familia gani, unisikilize. Haijalishi umepitia mambo mangapi, lakini hakuna aliyeko duniani kwa bahati mbaya, hayupo. Hata kama ulizaliwa baani, hata kama ulizaliwa kwa mganga wa kienyeji, maadamu Mungu amekuacha hai, kuna mambo ambayo Mungu alikukusudia uyaishi ukiwa duniani. Waebrania 12 mstari wa 16 hadi wa 17. Maandiko yanazungumza juu ya mtu mmoja anaitwa Esau. Sema Esau. Sema Esau. Unamfahamu Esau, si ndio? Esau. Esau. Esau mtoto wa mzee Isaka. Isaka alizaa watoto wawili mapacha, na mmoja alizaliwa akiwa kama na mwili wa malaika. Biblia inasema ndugu yake alikuwa akimsifu, anasema ndugu yangu ana mwili wa malaika, mwili wa malaika, litoto lizuri lenye sura nzuri, limejaa vinyweleo kwenye mwili wake, lina harufu ya kipekee. Baba kalipenda ili litoto. Walizaliwa mapacha wa kiume wawili, mmoja anaitwa Jakobo, mwingine anaitwa Esau. Na hawa wamezaliwa wamebeba baraka za kuwa taifa. Mama anaona anazaa watoto wawili, lakini Mungu alikuwa amepanga kwamba hawa watoto sio watoto, nyuma yao wamebeba mataifa. Hawa sio watu wa kawaida, wamebeba mataifa. Tena anasema mataifa mawili. Biblia inasema wakazaliwa, wakaanza kuishi. Mmoja akawa anapenda kuwinda, mwingine ni mtulivu, anapenda kufuga na kukaa nyumbani. Mama akimwagiza kitu anasikiliza. Huyu mwingine yuko na mbio mbio nyingi, anawinda analeta. Siku moja akiwa kwenye mawindo, mawindo ya Kagoma, sema mawindo ya Kagoma. Amezunguka toka asubuhi mpaka jioni. Aliporudi njaa inamuuma sana. Akamkuta mdogo wake amepika chakula cha dengu. Akamwambia, akasema, kaka yangu, mdogo wangu, sio kaka yangu, mdogo wangu, kaka yako mimi nina njaa, tena njaa nzito, njaa inaniuma. Kasome Mwanzo 25 hiyo. Njaa inaniuma, nina njaa. Amen, amen. Akasema kaka yako mimi nina njaa, kwa hiyo tufanyeje? Akasema nataka unipe hicho chakula nile, njaa inataka kuniua. Mdogo mtu naye alikuwa mfanyabiashara yule, sijui alikuwa Mchaga, sijui alikuwa nani yule, Mpale au Muhaya. Akasema aisee, haitoki kitu hapa bila malipo. Alikuwa Mkinga. Akasema hapa hakunaga vya bure. Hapa hakuna maombi. Sasa Esau itawezekana alikuwa Mnyakyusa yule, anapenda maombi kweli kweli. Akasema hapa hakuna maombi. Kinga akasema hakuna maombi hapa, kila kitu kinabadilishwana na fedha. Akamwambia mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu, kaka yako nakufa na njaa. Akasema jambo moja tu, niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Niuzie. Niuzie. Sema kuanzia leo mimi sio mzaliwa wa kwanza. Alafu mimi nakupa chakula. Wewe una njaa bwana. Alafu Esau likasema kwanza nani atakayejua? Si tuko sirini hapa, nani atajua? Mtaani huko akipita mama yangu anasema mama Yesu, watu hawezi kujua, Mungu anajuaga. Hasa sikiliza kaka, wala usijali, hakuna anayetuona. We hapa mbele za Mungu hapa.
Sema Mungu, kuanzia leo ile haki ya mimi kuzaliwa kuwa mtoto wa kwanza naiuza kwa mdogo wangu, na we Mungu ni shahidi, na ili jambo lijulikane kwako. Sasa angalia watu wasiojali maisha yao ya kiroho. Akasema kwani nani ananiona? Akasimama, Mungu Mwenyezi, Mungu wa Ibrahim na Isaka baba yetu, niko mbele zako na mdogo wangu hapa, ninaapa kuanzia leo mbinguni wajue kwamba mimi Esau sio mzaliwa wa kwanza bali Yakobo. Tena alisema kwani uzaliwa wa kwanza utanifaa nini? Nitakula uzaliwa wa kwanza kama ambavyo unaongeaga. Kwani nitakula wokovu sasa? Wokovu utanilipia kodi ya nyumba. Sikiliza ndugu yako hapa. Msikilize. Alisema hivyo hivyo unavyosema. Enda kutubu kanisani kwa mchungaji Kasheto. Akiongoza yale maombi ya Bwana aturehemu, na mimi nitasema Bwana nirehemu, utaongozwa toba, utaongozwa toba. Subiri, sikia ndugu yako hapa. Akauza. Akasema potelea mbali. Kitu chenyewe cha kiroho wala siri wala kishikiki, kina faida gani? Akauza. Alipouza, unajua kwa nini aliuza? Hakuwa na hofu ya Mungu, hakuwa na mcha Mungu. Ndio maana kwenye Waebrania anasema asiwepo mwasherati kwenu, kama ndugu yenu alivyouza uzaliwa wake, haki yake. Tena isemi uzaliwa, inasema haki ya uzaliwa wa kwanza, kwa sababu ya chakula cha dengu. Akauza. Akauza. Alipouza, yeye hajui kinachofuata kifuatacho. Unajua ukiwa na njaa haujui kifuatacho. Unajua shibe kwanza, lakini kifuatacho haujui. Alipouza, ninapomalizia sikiliza. Alipouza, kumbe mbinguni wameandika kwamba zile baraka za mzaliwa wa kwanza zimedivert. Sio Esau tena, atakayepokea ni Yakobo. Ilipofika saa ya mbaraka, yule aliyeuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza na kuizalau akapishana na baraka zake. Hakupokea zile baraka, akapoteza haki ya kubarikiwa, akapoteza haki ya kupokea baraka. Kwa nini? Ameuza uzaliwa wa kwanza, ameuza haki yake. Unisikilize, unapofanywa kuwa Mkristo, it's not a joke. Unapookoka, it's not a joke. Unapompokea Yesu, it is not a joke. Unapompokea Yesu sio kitu cha kawaida. Wewe unaitwa mzao wa Mungu aliye hai, tena unaitwa uzao mteule. Mbinguni unajulikana, kwenye ulimwengu wa roho unajulikana, na package ya maisha yako inaachiliwa toka mbinguni kwamba huyu dada kuanzia leo ni mwana wa Mungu aliye hai, na haya ndiyo yatakuwa maisha yake, na hizi ndiyo zitakuwa baraka zake. Unapouza hiyo haki, unaposema kwani kuitwa mwana wa Mungu ndio kutanipa hela? Unapouza, mwalimu sasa aliuzaje? Alikutana na mazingira magumu. Unisikilize mtu wa Mungu, kuna watu hapa mnakutana na mazingira magumu. Unisikilize, mazingira na hali yoyote haitakiwi kuchochea kuuza haki yako ya kuwa mwana wa Mungu. Unisikilize ninachosema. Narudia tena, kama ulikuja nisikilia, narudia tena. Unaweza ukabaki na nafasi, unaweza ukabaki na heshima ya kuitwa mimi ni Mkristo wa AIC Buhongwa, lakini maisha ambayo Mungu alikukusudia shetani atakuwa ameyaua kabisa. Ndio maana nataka nikueleze, naeleza kwa ujasiri kwa sababu ninachokisema nakijua. Kuna watu ambao, unisikilize, unaweza ukawa unaishi maisha unasema mimi simuoni Mungu, maisha yangu yamejaa huzuni, maisha yangu yamevurugika. Kaa chini utafakari, ni wapi ulipouza haki yako. Wewe ulipookoka ulipewa haki. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, hao ndio wanaoliamini jina lake. Yesu alikusudia kwamba hata ukikutana na magonjwa uliamini jina lake. Usiende kwa waganga, usiende kwenye ukoo wakunyweshe madawa. Yesu alitaka uliamini jina lake. Ndio maana anasema hao ndio waliaminio jina lake. Lakini wewe uliona jina la Yesu halitoshi, kwamba tangu nimekuwa na jina biashara zangu haziendi, ukafikiri mahali pengine ukienda ndipo patakapofanya biashara zako ziende. Sikiliza, uliuza haki yako, haki yako. Na bahati mbaya unasema kwani nani ananiona? Nani aliniona? Kitakachokuona ni maisha. Kamuulize Esau. Alipogundua, lakini aligundua akiwa amechelewa. Wewe hujachelewa. Ndio maana Bwana anatuma ujumbe huu, kwa sababu hujachelewa. Esau alichelewa. Alipokuwa amechelewa akawa analia, akasema, Mungu we, hata kama mimi umeyakataa maisha yangu, lakini kumbuka watoto wangu, kumbuka uzao wangu. Biblia inasema ijapokuwa alilia, lakini hakupata toba. Alitafuta kwa machozi. Nakwambia nikiwa kwenye hii madhabahu, jaribuni mambo yote. Usikubali kufanya mambo yatakayouza haki yako. Hivyo unavyofikiri ni vizuri, siku ukivipata utagundua navyo sio vizuri. Nimeshakuwa na marafiki zangu wengi. Wengine walifikiri wakimiliki makampuni watakuwa wamepata dunia nzima. Nagundua wamemiliki makampuni alafu wanarudi wanakuambia, mwalimu, tusaidie. Umbali tuliofika hatujui tutarudije. Tumeingia kwenye mambo ambayo hatukuwahi kuota tangu kuzaliwa, lakini tunatamani kumrudia Mungu. Walifikiri wakivipata wamepata maisha, wamevipata hawajapata maisha. Maisha yanatoka kwa Mungu, na yeye ndiye chanzo cha maisha yetu. Haijalishi unapitia wapi leo, jifunze kujaribu mambo yote, chagua lililo jema. Usikubali kupoteza haki yako ya kibaraka. Wengine wanasema, mwalimu unaongea nini? Hivi ninavyoongea hivi na kuhakikishia. Anasema sitaachia sio tu maisha yao, mpaka vizazi vyao. Kuna watoto watapitia shida, watapitia hali mbaya, sio kwa sababu walichagua wao, ila kwa sababu wewe hukujifunza kupima mambo yote. Umewachagulia maisha yasiyokuwa ya kwao. Umetengeneza mifumo ambayo itagharimu vizazi. Ndio maana unapokuja kwenye ibada namna hii, jifunze kumcha Mungu. Biblia inasema yeye aliamua kuuza haki ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu hakumcha Mungu. Jifunze kuwa na hofu ya Mungu. Rudi mbele za Mungu kwa machozi. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu ponya maisha yangu ya kiroho. Mwambie Mungu okoa maisha yangu. Hii ya kusema tu mbona mimi ninasali naendaga kanisa. Mandarabasha. Simama mahali ulipo. Funika macho yako. Mandarabasha. Oh. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mwanadamu hajawahi kujiokoa. Mwanadamu hajawahi kujisaidia mwenyewe. Mwanadamu hajawahi kujiokoa. Mwanadamu hajawahi kushinda. Wakati wote ameshindwa. Lakini Mungu aliyemuumba anapopata nafasi kwa huyu mwanadamu, siku zote anamfanya kuwa mshindi, kwa sababu yeye ni Mungu. Funika macho yako. Natamani utafakari maisha yako. Mandarabasha. Mandarabasha. Mandorobosi. Mungu asante. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani wa kufanana na wewe? Ni nani wa kulingana na wewe? Maisha yetu ni fumbo kubwa. Maisha ya mwanadamu ni fumbo. Maisha yetu ni fumbo.
Ni nani wa kulingana na wewe, uliye chanzo cha maisha yetu Bwana, wewe uliye sababu ya sisi kuwa hai. Asante kwa neema hii, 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 asante kwa neema hii. Kuna watu wangesikia haya mapema, yamkini wasingefika walipofika. Yamkini wengine wangekuwa hai hata sasa. Hawa ambao dhambi yao imekuwa kichinjio cha maisha yao, hao waliokwisha kulala, wengine inawezekana wangekuwa hai. Hizo familia zilizoharibika inawezekana zingekuwa bora leo, lakini haya yalifichwa, hayakufunuliwa kwao mapema. Mandarabasha, wewe ni Mungu wa nafasi ya pili. Wewe ni Mungu tupae nafasi kila tunaporudi kwako. Wewe ni Mungu tengenezaye. Ulimwambia Yeremia, ukasema nenda mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi ukaone anavyofinyanga chombo. Na mtumishi wako akaenda akaona namna ambavyo mfinyanzi alikuwa akifinyanga, udongo unadondoka, anakitengeneza tena kile chombo kinachokuwa kimeharibika. Ndivyo ulivyo Mungu wetu. Maisha yetu yako mikononi mwako, hata kama yameharibika kama huo udongo wa mfinyanzi, wewe unaweza kuyafinyanga tena. Maadamu umetuacha hai, maadamu bado tunapumua, maadamu bado tunaongea, maadamu bado tunaweza kusikia, maadamu umetuleta kwenye ibada hii, wewe unao uwezo wa kufinyanga tena. Mandarabashandarabas. Nataka ujiombee mbele za Mungu aliye hai. Natamani uombe mwenyewe, mwambie Mungu Yesu Bwana. Mwambie Mungu, ninarejea kwako. Nimefanya maamuzi mengi mengine mabaya sana, yanagharimu maisha yangu. Mwambie Mungu, nimefanya uchaguzi mwingine ambao umepoteza haki yangu, haki yangu, haki yangu. Wewe sio wa kuishi kwenye laana. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mandarabasha. Wewe sio wa kuishi kwenye laana. Wewe sio wa kuishi kwenye ya moyo. Wewe sio wa kuishi na hivyo vitu. Ndio sababu Yesu alikufa msalabani. Zito watu wa Mungu, watu wanapita kwenye mambo mazito. Adui akipata mlango ataharibu mpaka heshima yako. Unakuwa kama kituko duniani. Unapitia kwenye maswali usiokuwa na majibu. Ukilala usiku hauoni pa kutokea. Lakini Yesu aliyabeba yote hayo ili wewe uwe huru. Nataka tukaombe mbele za Mungu. Nataka tukaombe. Nimesikia sana moyoni hili, nataka tukaombe. Ukijisikia kuomba huko huko mbele, nyuma sawa. Lakini kama unasikia kuna maamuzi na kuna makosa umeyafanya ambayo kwa kweli yanakugharimu mpaka sasa, na unasema mwalimu, nisaidie kuomba, Mungu anisamee na anirehemu na abadilishe maisha yangu, ageuze maisha yangu. Unasikia moyo wa toba huko ndani kwamba sitaki kuishia kama Esau, sitaki kuishia kama Yuda, nataka niishie kama mwanao. Unasikia toba ya moyo wako, unasikia ndani kuomba rehema za Mungu. Na kuna vingine unasikia siwezi kuomba mwenyewe. Wewe unaweza ukasogea hapa mbele, lakini kama unasikia unaweza kuomba mwenyewe ukabaki huko nyuma. Nakwambia hivi kwa sababu najua kuna maamuzi yamechinja maisha ya watu. Matokeo ya unavyoishi sasa ni rabasha. Simama na kule nyuma, simama. Tunaenda mbele za Mungu wote kwa toba, hata uliyeko nyuma.
Nimesema wale ambao wame mema. Fuatana na mimi maombi haya na utatamka kwa sauti. Usione kama uko na mwenzako, ona uko peke yako mbele za Mungu aliye hai. Ona umesimama wewe, kwa sababu uliyoyapitia wewe sio anayoyapitia mwenzako. Fuatana na mimi maombi haya kwa sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wetu uliyetuumba ukatuweka duniani kwa kusudi lako jema. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako, nami nimejua kwa hakika nimekukosea sana, nimetenda yasiyofaa machoni pako. E Mungu uliye hai, yako mambo mengi, mengine nilishauriwa, mengine niliwaza mwenyewe pasipo kupima, nikachukua hatua, nikafanya maamuzi, na hayo maamuzi hayakukufurahisha, yamesababisha mengine, yamesababisha nipoteze haki ya kubarikiwa, haki ya kuishi maisha yaliyo mema yatokayo kwako.
Haki ya maisha yaliyo mema tokayo kwako.
Asubuhi ya leo nimeinua mikono yangu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda.
Asubuhi ya leo nimeinua mikono saa ishara ya kusali.
Wewe unajua maisha yangu, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe niliyochukua kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu.
Wewe unajua maisha. Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba iliyochukua kwenye maisha, kwenye familia, ninatubu leo kwa damu ya
Ninatubu leo kwa damu ya Yesu. Nitakase Bwana, katika jina la Yesu. Ninakufungulia moyo upate kuingia tena, uyatawale maisha yangu, uyaponye maisha yangu, okoa roho yangu, okoa nafsi yangu, okoa maisha yangu asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ponye maisha yako, okoa roho, okoa nafsi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, ninafungua moyo asubuhi ya leo, ingia ndani yangu, nuru yako ya uzima ingie ndani yangu, ifungue maisha yangu, irejeshe maisha yangu, irejeshe uzima, irejeshe wokovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hey Yesu, ninafungua asubuhi ya leo, ingia ndani ya nuru yako ya uzima, ingie ndani ya, fungue maisha, irejeshe maisha, irejeshe uzima, irejeshe wokovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ondoa uchungu, ondoa madhara yote yaliyonipata, nirejeshe amani, nirejeshe uzima, nirejeshe baraka, nirejeshe hayo maisha ambayo adui ameyazuia, ameyaharibu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ondoa uchungu, ondoa madhara yote yaliyonipata, nirejeshe amani, nirejeshe uzima, nirejeshe baraka, nirejeshe maisha ambaye adui ameharibu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nataka ujiombee sasa kwa dakika moja. Jiombee mwenyewe, maanisha, maanisha. Ukiweza kukisema kwa maisha yangu nisaidie, mwambie Mungu ninarudi kwako, sitamani kuishi maisha ya zamani tena. Mwambie Mungu kwa kumaanisha, nguvu za Mungu ziko juu yako sahi. Mwambie Mungu mpaka kule nyuma. Mwambie Mungu unapoachilia toba, kuna nyakati zinafunguka kwenye maisha yako. Kuna nyakati zilizofungwa zinafunguka, nyakati za kuinuliwa zinafunguka tena, nyakati za kuhuishwa, nyakati za uponyaji kwenye maisha yako huwa zinafunguka. Nenda mbele za Mungu sasa, hata kama hujui kuomba, mwambie Yesu niokoe tena. Rudia hayo maneno, mwambie Yesu ninarudi kwako, mwambie Yesu ponya maisha yangu. Hata kama hujui kuomba, mwambie Yesu hayo maneno, maanisha sasa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea sasa, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ndani yako kwa damu ya Yesu. Yes. Mandarabasa. Rimandarabasa. Rindorobosa. Funguka nafsi yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kila kilichoharibiwa, kila kilichoharibiwa, kirejeshe, kirejeshe, kirejeshe sasa kwa damu ya Yesu aliye hai.
Watu wako Bwana, mkono wako upate kuonekana. Sante Roho Mtakatifu, tasimama na watu wako Bwana. Sante Bwana, sante Mungu.